Ninaendelea kukukaribisha katika kipindi chetu cha Trauma TZ. Na leo hii ninataka nikwambie jambo moja tu. Tutajifunza kitu kizuri na kifupi kwamba tabia ni mawasiliano. Mara nyingi katika maisha yetu tunaishi au tumekuwa na tabia tofauti tofauti. Kuna zile tabia ambazo tunazifurahia na kuna zile tabia ambazo hatuzifurahii. Sasa mimi nitajikita zaidi kwa watoto na vijana kwamba tabia yote ambayo wanaionyesha watoto au vijana kwako wewe mzazi au mlezi, ile ni mawasiliano. Na nitazungumzia zaidi zile tabia ambazo hatuzifurahii. Kuna tabia ambazo watoto wanaonyesha saa nyingine hatufurahii na tunaanza kukasirika au tunahuzunika au tunatoa sauti ya ukali au tunawaaibisha, tuseme yani tunawaaibisha watoto au tunawadharaulisha wale watoto. Naomba nikwambie kwamba tabia yoyote ile ni mawasiliano, na tabia zile ambazo hatuzipendi ambazo watoto wanazionyesha huwa wanatoa taarifa kwamba wanahitaji msaada, wanahitaji msaada. Na muda huo kama anakupa taarifa kwamba anahitaji msaada, nikupe mfano mdogo tu. Kwa mfano kwenye gari kuna ile dashboard. Dashboard ina vialama pale vingi ambavyo huwa inaonyesha kama kuna shida fulani. Unaweza kukuta kama inaonyesha labda taa ya injini imewaka, dereva makini ataipeleka kwa fundi, au kama yeye mwenyewe ni fundi ataangalia hiyo injini wapi na tatizo. Fikiria mtu ambaye ni dereva ameona taa ya injini imewaka, anabomoa ile dashboard na kutaka kuisema, kwa nini umenionyesha hichi kitu? Bila shaka hata wewe utamshangaa huyo dereva. Au nikupe mfano mwingine. Kwa mfano wewe ni mkulima wa maua pale nyumbani, umepanda maua mazuri, unaona ua fulani halichanui vizuri. Hebu niambie, mpandaji wa maua makini atafanya nini? Atalitandika lile ua, kwa nini wewe ua hauchanui vizuri? Kwa nini wewe ua hauchanui vizuri? Au ataangalia udongo huu upoje? Je, kuna wadudu wote wanaokula hili ua? Je, mazingira yake ya hili ua yapoje? Kwa sababu tunatarajia huyo mtu makini ni kwamba ua lisipostawi vizuri hata hangaika na ua, ataangalia yale mazingira ya ua yapoje ili ajue kuna nini cha kurekebisha. Kwa hiyo tabia yote isiyofaa ambayo mwanao anaionyesha, ile tabia ni mawasiliano. Anakwambia kwamba anahitaji msaada, kuna kitu ambacho hakipo vizuri. Kwa hiyo mzazi au mlezi makini atakuwa tayari sasa kwenda nyuma ya ile tabia ili aone ni hisia gani ambazo mtoto anazo, alafu ataenda tena nyuma ya zile hisia ili aone kuna hitaji gani ambalo mtoto yule amelikosa. Sasa hitaji alilolikosa unaweza ukawa ni wewe mwenyewe umesababisha, au inaweza ukawa ni mazingira ya jamii yako au shuleni, au kuna mtu kamfanyia kitu ambacho kimemuumiza. Sasa taa inawaka kuonyesha kwamba kuna changamoto. Kwa hiyo chukulia kwamba tabia yoyote ni taa ya tahadhari, kama ni katika chombo cha moto ambayo inakuonyesha kuna jambo haliendi vizuri, au tabia ihesabu kwamba ni ua ambalo linaonekana halistawi vizuri. Kwa hiyo inabidi uende kwenye shina, kwenye mbolea, kwenye udongo, uangalie kwa nini hili ua halifanyi vizuri. Na nikwambie tu mzazi au mlezi, kuna mambo mengine ambayo ungejua mzizi wa hilo tatizo, kwa nini mtoto anafanya hivyo, huenda hata wewe ungelia machozi. Lakini kwa sababu mara nyingi tuko bize, hatuna muda wa kwenda nyuma ya ile tabia, unakuta tunakasirika, tunatumia lugha za ukali, saa nyingine hadi tunachapa, au saa nyingine hadi akili zetu zinatuambia kwamba huyu mtoto anajifanyisha, huyu mtoto anataka kufanya hivi, huyu mtoto amedhamiria, au huyu kijana amedhamiria anichukize, huyu kijana amedhamiria kufanya hivi, lakini si kweli. Kwa hiyo vaa kitu tunasema trauma informed au tunasema being brain aware, yani ujue ubongo unafanyaje kazi, kwa sababu tulisema haumlei mtoto au kijana, unalea ubongo wa mtoto. Ukizingatia hizo kanuni za ubongo unafanyaje kazi, utajua kwamba huyo mtoto hajifanyishi, bali hiyo tabia ni mawasiliano. Kwa hiyo tumia hayo mawasiliano vizuri, uende nyuma ya hicho kilichowasilishwa ili uangalie kuna changamoto gani na anahitaji msaada gani. Na katika muda wote huo uwe na utulivu. Haitakiwi uwe na hasira, uwe na huzuni, uwe na hofu. Wewe mwenyewe inabidi uweze kujisimamia hisia zako.
Ukiweza kujisimamia hisia zako itakusaidia sana unapomsaidia mtoto, hutaamsha pia mfumo wa tahadhari. Kumbuka wewe mfumo wako wa tahadhari ukiwa umeuwasha, kama umekasirika, una huzuni, una chuki, una wasiwasi, alafu ukachukua namna labda ya hasira pia kumwendea mtoto, na yeye mfumo wake wa tahadhari unawashwa. Sasa mfumo wa tahadhari wa mtoto ukiwashwa na wa kwako umewashwa, wote muda ule mnakuwa offline. Kwa hiyo unakuta hakuna namna ambavyo akili yako tendaji au ile thinking part ya brain au sehemu ya kufikiri ya ubongo itafanya kazi kutatua hilo tatizo. Kwa hiyo zingatia hili kwamba tabia yoyote ni mawasiliano, na tuwe na makini kuangalia mtoto anawasilisha nini. Simu, hata ukipokea ujumbe usiofaa, shida sio simu, shida ni ujumbe ulikotoka. Angalia ujumbe umetoka wapi. Usipambane na hii simu kuibamiza chini kufanya nini. Na kweli kuna wengine waga anabamiza hadi simu, anaweza akakasirishwa na mtu akabamiza simu chini au akailoweka. Hiyo inaonyesha kwamba mfumo wako wa kujisimamia haufanyi kazi. Yaani leo tunasema self management system au self regulation system. Kwa hiyo unakuwa katika hali ya tunasema dysregulated, kwamba wewe mwenyewe huwezi kujisimamia, huwezi kujidhibiti. Kwa hiyo zingatia, tabia ni mawasiliano. Badilisha mtazamo wako unapoona tabia yoyote, ili kusaidia namna ya kumsaidia huyo mtoto au kijana, lakini saa nyingine hata mtu mzima mwenzako. Asante.